Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nikasimama pale nikamwambia bosi, samahani. Samahani, unaomba samahani, umesimama hivyo kama mlingoti. Ndio samahani hiyo? Hapo moyoni sasa kule ndani nasema hivi, huyu jamaa ana akili timamu kweli? Lakini rohoni Mungu ananiambia ananituliza. Nikasema kama ni magoti tu basi, nikapiga magoti. Nikamwambia bosi, samahani, nimekosea. Alafu nikiwa nimepiga magoti akaniuliza, ehe, kwa hiyo umegundua makosa yako?
Jina langu naitwa Sara Simoni, ninatokea Chalinze mkoa wa Pwani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya karakana hii. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika katika karakana hii hapa Bagamoyo. Namshukuru Mungu kwa maana ameenda kunifungua katika sehemu nyingi juu ya hii ya karakana. Kama jinsi alivyosema Mwalimu Mitimingi, tumefika mahali hapa kwa ajili ya kukarakanishwa. Pale ambapo yani kubadilishwa, pale ambapo usipopajua unafahamishwa. Namshukuru Mungu, Mwalimu Mitimingi amefundisha somo zuri juu ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Faida niliyoipata katika karakana hii ni faida nyingi kwa kweli, kwa sababu nimejiangalia mimi mwenyewe na mafundisho niliyofundishwa mahali hapa, nimeona nimepiga hatua kiwango ambacho ni cha ajabu. Yaani nikitoka hapa kwa faida ambazo nilizopata, na mimi nakuwa mwalimu wa wenzangu ambao hawajafika kwenye karakana hii. Sisi tumekula, tumeshibishwa kimwili na kiroho pia, tumelala mahali pazuri kwa kweli. Mungu awabariki kwa vyote ambavyo wameenda kutoa kwa ajili ya karakana hii ya leo.
Kwa hiyo kama unaniona leo na unataka vitu nilivyo navyo leo na wewe uvipate leo, rudi nyuma miaka 24. Kabla hujautaka ya mwaka huu, kaanzie kwanza miaka 24 ya nyuma, uje taratibu baada ya miaka 24 mahali utakaponikuta ndio tuanzie hapo. Usitake kuanza na mimi leo wakati mimi nimeanza miaka 24 iliyopita. Sikuanza na gari, sikuanza na dereva, sikuanza na vyombo, sikuanza na fedha, sikuanza na nini. Nilianza kapulo. Nilianza kama mtu wa chini tu wa kawaida. Lakini kadri unavyozidi kunyenyekea na kutulia chini ya malezi ya wababa wa kiroho, ndivyo unavyozidi kuzikusanya baraka zako. Wakati mwingine utaonewa kweli. Sio kwamba wababa walezi hawa kila siku watakufanyia mambo mazuri tu, no. Ziko siku watakufanyia mambo mabaya ya kukuumiza, lakini kumbe ndio training hiyo. Waulize wanajeshi wanapotaka kuwa makomanda, wanapotaka kupandishwa cheo, mafunzo wanayopata ya kupandishwa cheo yanakuwaje? Haiendi tunabada naye kuanzia leo tunachagua 1 2 3 4 5, nyinyi wote mnakuwa makomando. Nenda kule kule wapi kule Monduli, uone shuruba wanaoipata wanajeshi kabla hajawekwa nyota. Na wewe ili uweze kujengewa misuli ya kumiliki baraka za Mungu, zisikutikise, zisikuondoe katika laini, zisikuondoe katika Mungu, lazima ujengewe misuli. Na baadhi ya misuli hiyo unayojengewa ni migumu, ina maumivu, lakini ina faida kwa siku za usoni. Babangu mmoja wa kiroho sijamsahau mpaka leo, alinijeruhi, aliniumiza, lakini ndo alikuwa ananisaidia. Tuliandaa kongamano, yeye ndo alikuwa ameandaa kongamano, mimi nilikuwa msaidizi wake, kongamano la watumishi. Sasa katika ile kongamano walikuwa wanakuja wanalala pale wiki nzima, kulikuwa na mambo ya chakula. Sasa akanipa mimi jukumu Niongee na hawa catering, mtu ambaye atachukua tenda ya chakula kuanzia mwanzo wa kongamano mpaka mwisho wa kongamano, alafu tumlipe. Sasa wakati huo mimi ndo nimetoka kuoa. Mke wangu mjamzito, wa huyu kijana uliyemuona hapo ndo alikuwa mjamzito. Sasa nikamwambia mzee, kwa nini basi hiyo hela? Kwa sababu mimi mke wangu yuko kwenye kikundi cha wamama wanaofanyaga mambo ya upishi, wanaenda wanapika kwenye maharusi na sherehe. Kwa nini hiyo tenda usinipe nimpe mke wangu na kikundi chake, ndio wakaja kupika kwenye hiyo shughuli? Akasema kama wanaweza kazi wape, haina shida, leta bajeti. Nikamwambia mke wangu, akaongea na wamama wenzake, wakatengeneza bajeti, wakaleta. Nikachukua nikampelekea bosi, baba yangu wa kiroho. Bosi, mzee, hii hapa ndio bajeti. Akaangalia 1 2 3, vyakula nini kwa kila mtu itagharimu kiasi fulani hivi na hivi. Akasema sawa, it's okay. Kwa hiyo sasa umesema ni kikundi kinajiweza, sisi tutawapa hela zao zote kwa ujumla, kila mtu shilingi fulani. Tunachaja wachaji kwa vyakula, sijui mchele nini, na sisi tunalipa mtu mmoja kwa siku shilingi fulani, kwa kila watu 10 shilingi fulani. Kwa hiyo waambie waandae chakula cha watu 300. Kwa hiyo watu 300 na ndio tutakao walipia. Kwa hiyo nikawaambia wamama wakaenda sokoni, walikuwa hawana hela, wakaenda wakakopa kopa, na mimi mahali nikawasaidia tukakopa, wakapata mtaji, wakanunua vyakula, nyama, mchele, nini, vitu vya wiki nzima kwa watu 300. Wakavikusanya vile vitu, wakachinja nyama, wakachemsha na nini na nini na nini, watu wakaanza kuwasili kama vile ambavyo tunawasili kwenye karakana hapo. Siku ya kwanza katika watu 300 tulikuwa tunawategemea, wakaja watu chini ya 20. Hata 20 hawajafika. Tukatarajia wengine wataongezeka ongezeka. Siku ya pili na ya tatu na ya nne, jumla ya watu waliokuja kwenye ile kongamano walikuwa 50, sio 300. Lakini mchele uko store, nyama ziko store, vitunguu viko store, kila kitu viko kule. Wale wapishi hawana wasiwasi. Wao wanasema mkataba wetu sisi ni watu 300. Sisi wamekuja watu 50, watu 20, watu wangapi? Hayo hayatuhusu. Sisi tulisikiliza nyinyi mmesemaje, mnataka tuandae chakula cha watu wangapi? Watu 300. Kwa siku ya mwisho wamemaliza kupika, wananiambia sasa mwambie bosi tunaomba zile hela na vitu vilivyokuwa vimebakia hivi hapa tuwakabidhi. Nikaenda nikamwambia bosi, akasema mtukabidhi vitu vya nini? Sisi tunalipa chakula cha watu waliokula tu. Kama wamekula watu 10, tutalipa watu 10. Kama wamekula watu 20, tutalipa watu 20. Kama walikula watu 50, tutalipa watu 50 na sio 300. Hivyo vyakula mtajua wenyewe. Ananiambia mimi. Sasa mimi nalipelekaje huko? Hili jambo mimi nalipelekaje kwa wamama kule? Nalipelekaje kwa mke wangu? Na wakati mke wangu alikuwa mjamzito, kwa hiyo vitu ili kupunguza gharama walikuwa wanabeba, mke wangu alikuwa anabeba magunia ya mchele kutoka kule Kariakoo, anatembea nayo mpaka kule ilikuwa inaitwa DIT zamani, pale inaitwa Institute of Technology nini, kule Mnazi Mmoja kule Akiba. Anatembea nayo ile gunia la mchele amejitwisha kwa mguu kutoka Kariakoo sokoni mpaka kule Akiba, akiwa mjamzito, anapika na moshi na moto na nini, akijua kwamba kuna kahela hapo watapata, wagawane gawane wa mama wa mama mama, wakaendesha maisha yao. Leo hii unawaambia utalipa chakula cha watu 50 kutoka watu 300. Nikamwambia mzee, hiyo haiwezekani. Mimi kule watanielewaje? Akanifokea, akanigombeza, akaniklash, akaniambia na kufanya mchezo hata hiyo 50 nitakuwa sitoi. Ondoka. Nikaondoka nikazila pale na nikasema mimi sitaenda ofisini tena. Maana nilivyoenda kuwaambia mama ilikuwa ni ugomvi mkubwa. Hatukuelewana. Kwa hiyo tukaanza kufanya mipango sasa kwenda kukopa kopa tulipe wale wa mama, maana wale hawaelewi somo. Sasa ni mimi na mke wangu. Kopa kule, kopa kule, kopa kule, kopa kule, kopa kule, kopa kule, mikopo mingi na hata haikutimia, lakini tukapunguza punguza. Na toka siku hiyo nikasema hata kuja kuniona ofisini tena. Nimeacha kazi bila barua, bila maelezo.
Na sikurudi ofisini. Siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ikakatika. Alafu Mungu akasema nami, akasema huu ndio utumishi na kuandaa kwa ajili ya maono makubwa. Nyenyekea tu, vumilia tu, shuka, kwa sababu haya ni maandalizi ya utumishi Mungu. Mimi nikakataa kabisa, nikamwambia Mungu sitaki. Kama ndio utumishi wenyewe huo, bora nikauze mkaa. Sitaki mambo ya utumishi. Nikamgomea bosi wangu, nikamgomea Mungu. Baada ya wiki nikasema ngoja nirudi. Kwa hiyo nikajitia nguvu, nikarudi ofisini. Nikamkuta bosi wangu kakasirika kwa sababu sijaenda ofisini wiki nzima na sijatoa taarifa, nimejifanya kuzila sijui nini nini. Kwa hiyo nikafika pale, na unajua hajatoa hela mpaka wakati huo. Nikafika pale nikamwambia mzee, nimekuja. Nikitarajia kwamba ataniambia bwana, ilikuwa ni hasira, samahani, 1 2 3, sasa ile hela bwana ndio hii hapa. Ndio nilikuwa natarajia kwamba hasira zimeisha, bwana chukueni akawapelekea. Akaniambia umekuja kufanya nini? Ulikuwa wapi? Unaita kiburi eh? Wewe unaondoka bila taarifa, unaacha kazi, una maana unanidharau. Yaani nilikasirika, nikasema sasa anijui. Mimi nageuka naondoka. Lakini leo Mungu akaniambia nyenyekea. Nikasimama pale nikamwambia bosi, samahani. Samahani, unaomba samahani, umesimama hivyo kama mlingoti. Ndio samahani hiyo? Hapo moyoni sasa kule ndani nasema hivi, huyu jamaa ana akili timamu kweli? Lakini rohoni Mungu ananiambia ananituliza. Nikasema kama ni magoti tu basi, nikapiga magoti. Nikamwambia bosi, samahani, nimekosea. Alafu nikiwa nimepiga magoti akaniuliza, ehe, kwa hiyo umegundua makosa yako? Yaani nikiwa nimepiga magoti pale, roho nyingine inaniambia niinuke nini hapa? Huyu jamaa anijui huyu. Yaani mimi mpaka nimepiga magoti hapa alafu ananiuliza kwa hiyo umegundua makosa yako? Nikatulia pale nikamwambia ndiyo boss, nimegundua makosa yangu na ndio maana nimekuja kuomba msamaha kwa yote ambayo nimekukosea, nimekujibu vibaya. Kwanza akaniambia yataje makosa. Ndio nikaanza kuorozesha, nimekujibu vibaya, nilikufanya sijui nini, sijaja kazini, nimekuwa jeuri na nini na nini, naomba unisamee. Ndio akasogea pale akaniwekea mkono kichwani akaniambia, haya mwanangu, nimekusamee, inuka. Nikainuka. Na nilivyoinuka akaniambia sasa kulikuwa na lile faili pale tulikuwa hatujamalizia wiki iliyopita, kalichukue lile, kuna barua zile za kupeleka posta, yaani kazi zikaendelea. Azungumzii tena hata ile hela ya 50. Ni kazi. Kwa kifupi ile deni alikulipwa. Alikulipwa. Lakini nilirudi kazini. Nikaendelea na kazi. Na mimi nikamsamehe. Nikatafuta hela na mke wangu kwa kujibanabana, tukalipa lile deni. Maisha yakaendelea mpaka wakati nilipokuja kutoka. Nilifanya kazi na ile huduma kama miaka 9 hivi. Au miaka 9. Na mpaka nikatoka kwa amani. Mpaka mimi nimeondoka, sijaondoka kwa vurugu. Hata wakati wangu ulipofika wa kuondoka, pamoja na yote niliyokuwa nimeumia na nini na nini, nilishayaachia na bado niliondoka kwa amani, na aliniombea baraka za Mungu. Kwa sababu hayo yote yalikuwa ni maandalizi. Kumbe kuna kazi kubwa mbele ambayo inahitaji mizizi. Kama ningeondoka kipindi kile nikabamiza mlango, huenda leo tusingekuwepo Karakana hapo. Huenda leo ningekuwa mtu mwingine kabisa. Lakini unyenyekevu unajenga huduma yako ya mbele. Kutulia mpaka ukomae unajenga huduma yako ya mbele. Na hapa kuna statement mnataka uiandike. Watoto wa kiroho wa leo wanataka kwenda gorofani kwa lifti badala ya kupanda ngazi za miguu.
Narudia tena, watoto wa kiroho wa leo wanataka kwenda gorofani kwa lifti badala ya kupanda ngazi kwa miguu yao. Kuna majengo mengi ukienda kule mjini utakuta kuna ngazi kama hizo za miguu kwenda gorofa ya 10. Lakini pia kuna lifti, unaingia tu kwenye kachumba unabonyeza tu hivi, inakufanya tu dakika moja tu ushafika. Lakini lifti inakutoa jasho. Hizi ngazi zinakutoa jasho. Panda, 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 una sweti, una sweti, una sweti. Utatumia dakika nyingi, utatumia muda mrefu, litatoka jasho jingi kuliko yule aliyebonyeza kwenye lifti. Watoto wengi wa kiroho wa sasa hawataki kupanda ngazi, wanataka lifti. Kama lifti hamna, basi tukae hapa hapa chini. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili tunachojifunza, chochote kinachopatikana kwa haraka kitaondoka kwa haraka pia. Jambo la pili, chochote kinachopatikana kwa haraka kitaondoka kwa haraka pia. Mstari wa 13 na wa 14, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akatapanya, akakusanya vyote, akasafiri akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia yote, njaa iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Ukitaka mafanikio ya haraka haraka tu ukakimbia kwa baba yako wa kiroho kwa sababu unataka na wewe udrive mwaka huu usipite bila kudrive. Na wewe unataka mwaka huu usiishe mpaka ufanye kitu fulani. Na wewe unataka mwaka huu upate hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ukaamua kutoka tu, hata kama ni kwa vurugu, hata kama ni kwa kulumbana, hata kama ni kwa maumivu, ili mradi tu na wewe utoke, uwe na kitu chako, uwe na sadaka zako, uwe na watu wakupe mafungo ya kumi, watu wakupe nini. Kuna kanuni hapa inasema hivi: chochote kinachopatikana kwa haraka kitaondoka kwa haraka pia.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.